Kristo asifiwe.
Amen.
Ninakusalimu ndugu popote pale ulipo katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni akubariki sana wewe unaendelea kufuatilia mafundisho yetu ya Uamsho wa Kanisa TV ambao Bwana amekuwa akitupa neema na tunakuletea kwa njia ya mtandao.
Amen.
Lakini leo Bwana ametupa neema tuje kwa namna nyingine. Niko na mtumishi wa Mungu mwinjilisti Michael Mbunda.
Amen.
Lakini mimi ninayezungumza ninaitwa Geoffrey Martin Kaputa.
Amen. Amen.
Tunaanza semina. Semina ambayo tunaanza ni semina ambayo kichwa chake cha somo kuliandaa kanisa kwa habari ya unyakuo.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, nyakati hizi ni za mwisho.
Amen.
Kwa hiyo Bwana anapoachilia mafunuo haya, wako watakatifu wa Mungu popote pale walipo duniani.
Amen.
Wana kila sababu ya kusikia na kujiandaa kwa habari ya unyakuo.
Amen.
Wajue ni kanisa gani ambalo Mungu anataka kulinyakua. Mungu anahitaji alichukue. Lazima watu wajue. Kwa sababu watu wanafikiri Mungu anapokuja kuchukua kanisa basi atachukua TAG au atachukua EAGT au atachukua Katoliki.
Amina. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wengi hawafahamu ni kanisa gani linakuja kunyakuliwa.
Ndio. Ndio.
Sasa leo tunaanza mafundisho haya kwa mfululizo. Endelea kufuatilia channel hii ya Uamsho wa Kanisa TV, na kama huja subscribe, subscribe, na pia kama kuna wengine unawapenda unatamani nao wajifunze, hebu share hizi clip mbalimbali waweze kujifunza.
Amina, amina.
Lakini usisite kusupport huduma hii kwa sadaka zako na michango yako, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen.
Tutaanza na ujumbe huu. Je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipopatana? Hivi mtumishi, inawezekana kweli watu wawili wakatembea pamoja wasipopatana?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Okay. Hata kwenye ndoa, hivi ndoa inaweza ikawa na mafanikio kama hao watu wawili wanandoa wawili hawajapatana?
Ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa.
Okay, ukiona watu wengi sana wanatamani kufika mbali, mashirika yanatamani kufika mbali, huduma wanatamani kufika mbali, hawataweza kufika mbali ili hali wamepatana au wamekubaliana.
Amen.
Na ndio maana utaangalia ndoa nyingi sana watu hawajafika mbali, ni wako pale pale, wanasema wazungu stagnant, ni kwa sababu hawajapatana, mioyo yao iko mbali na mbali ya kila mmoja. Kwa hiyo hawana ule mwelekeo mmoja.
Ndio.
Na ndio maana unakuta zile ndoa hazina mafanikio. Kwa nini? Hawajapatana.
Amen.
Hatusemi kwamba uachane na huyo mume wako au mke wako ambao mjapatana, hapana. Biblia inasema ni mpaka kifo kiwatenganishe.
Kweli.
Atakufa lini? Hatujui. Ana miaka 90, miaka mingapi?
Amen, amen.
Hiyo hatujui. Lakini kimsingi watu wawili hawezi kutembea pamoja wasipopatana.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, tusomee kitabu cha Amosi sura ile ya 3 na mstari ule wa 3.
Amina, amina. Kitabu ni cha Amosi sura ya 3 na ule mstari wa 3.
Ndiyo, tusomee.
Neno Mungu linasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Ehe, linasemaje mtumishi kwa sauti? Je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Amen.
Haiwezekani. Hilo swali Mungu anamuuliza Amosi. Anamuuliza Amosi kwa habari ya watu wake, watu wa Mungu. Watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipopatana. Nini tafsiri yake? Je, Mungu anaweza kutembea na mtu ambaye hawajapatana? Hilo ndo swali ambalo leo tunakwenda kulijadili. Na tunapolijadili hilo swali, kumbuka tunaleta mafundisho ya kuliandaa kanisa kwa habari ya unyakuo, kumwandaa mtu bibi harusi wa Kristo ambaye ataambatana na Kristo. Je, utaambatana na Kristo ukiwa hujapatana naye?
Amen.
Utawezaje wewe kunyakuliwa? Yaani Bwana wa mabwana akae angani, wewe uweze kuruka au kupaa kwenda angani ili hala hujapatana? Haitawezekana. Ni lazima upatane na huyu Bwana wa mabwana ndipo utakapotembea na yeye.
Amina. Amen.
Ndio maana watu wengi wanatamani kutembea na Bwana lakini hawezi kutembea naye.
Amen.
Wanasema Bwana, naomba nitembee na wewe milele. Hautaweza kutembea na Bwana milele ili hali haujapatana. Ni mpaka upatane na yeye.
Amina. Amen.
Ukiona niko na mtumishi wa Mungu, maana yake tumepatana katika maono, katika mtazamo, katika mipango.
Amen. Amen.
Ndio maana unakuta tuko pamoja.
Ndio.
Kwa nini? Tumepatana, tunashabiriana. Hakuna uhusiano usiokuwa na maana.
Ndio.
Kila uhusiano una maana. There is no nothing relationship, wazungu walisema. Hakuna uhusiano ambao hauna maana. Kila uhusiano una maana.
Amen. Amen.
Amen, mtumishi wa Mungu. Sasa angalia, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 na kuanzia mstari wa 38.
Amen.
Matendo ya Mitume sura ya 7 kuanzia mstari wa 38, anasemaje?
Hapa tunaliambia kanisa halitaweza kutembea na Bwana, halitaweza kunyakuliwa bila kupatana na Bwana. Lazima lipatane. Na nyakati hizi ni nyakati za mwisho ambazo Bwana anawaandaa watakatifu wake, anawapiga mihuri kwa ajili ya kunyakuliwa. Matendo ya Mitume 7:38 inasemaje?
Nasoma kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Soma mtumishi wa Bwana.
Kitabu ni cha Matendo sura ya 7 mstari wa 38.
Inasemaje?
Neno Mungu nasema, yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai, tena pamoja na baba zetu, ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi.
Okay.
Amen.
Nini nataka kukuambia kuhusiana na hilo fungu? Nataka kukuonyesha kwamba namna ambavyo Musa alikuwa na kanisa.
Amen.
Kumbe kanisa lilianza kusafiri na Bwana tokea zamani. Kwa tunapotaka kuliongelea kanisa la leo, tuanze kwanza kuliongelea kanisa ambalo liliwahi kutembea na Bwana.
Amina.
Kutoka Misri.
Ndio.
Ni kanisa ambalo lilitembea na Bwana kwa kiasi kikubwa kutoka Misri. Walitembea na Bwana, lakini ilifika wakati wakamwacha Bwana kwa mioyo yao na kwa mawazo yao, wakarejea nyuma.
Amen.
Utaona namna ambavyo ilifika wakati mpaka wakatengeneza ndama. Ilifika wakati mpaka wakatamani kurudi nyuma Misri.
Amen.
Biblia inasema ukisoma kitabu cha Kutoka 33, maandiko yanasema Mungu akamwambia Musa, sintatembea na nyinyi tena, tamwagiza malaika aongozane na nyinyi awapeleke kwa Muhiti, Mkanaani na Mperizi, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu.
Amen.
Kwa nini? Hatujapatana, ninachokitaka nyinyi hamkitaki. Kwa hiyo sintaongozana na nyinyi. Musa aliposikiliza hivyo, akawaambia wana wa Israeli. Alipowaambia wana wa Israeli, wana wa Israeli wakalia. Akasema ondoeni vyombo vyenu vya uzuri. Maana yake ondoeni mapambo na vitu vyenu mlivyojiwekea kwenye miili yenu.
Amen.
Ndipo nijue nini nitakachokitenda kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Akawaambia lazima mpatane na mimi ndipo nitatembea na nyinyi. Musa akaomboleza, akaomboleza, Bwana usipoenda na sisi, usipotutoa mahali hapa, uso wako usipoenda na sisi, usitutoe mahali hapa, bora tubaki mahali hapa. Basi Musa alipoomboleza ndipo Mungu akamwambia uso wako utaenda na wewe, lakini pia nitakutangulia na nitakupa raha. Okay, alipoambia hivyo ndo Musa akafurahi akasema tunaenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaanza kuona namna kanisa lilivyokuwa linamkosa Mungu, Mungu anaacha kutembea na lenyewe. Utaona ilifika wakati ukisoma kitabu cha Hesabu 14, ilifika wakati Mungu anamwambia Musa atuma wapelelezi waende Kanaani wakapelelezi, alafu waje wape taarifa ili muende. Sasa tunaona wapelelezi walipofika kwa ajili ya kutoa taarifa. Maandiko yanasema wale 10 wakatoa taarifa za kuwaumiza watu mioyo.
Amina.
Watu wakavunjika mioyo, wakashindwa kumwamini Mungu.
Katisha tamaa.
Waliposhindwa kumwamini Mungu, Mungu akasema sasa hawa siwezi nikatembea nao.
Amen.
Siwezi nikaenda nao hawa nchi ya ahadi inayojaa maziwa na nini? Na asali, kwa sababu hawajapatana na mimi.
Amina.
Hawakunitazama mimi. Hawakuamini nguvu na uweza nilio nao.
Ndio.
Akasema hawa watakufa jangwani.
Amen.
Ila Joshua na Caleb kwa kuwa wamepatana na mimi. Sikiliza, kwa kuwa wamemlingana Bwana, walimjua Bwana, akasema hawa watafanya nini? Wataenda na watoto wao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona namna ya kupatana na Bwana. Unaona namna ya kuwa pamoja na Bwana. Anasema, je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipopatana? Hawatatembea. Wana wa Israeli walishindwa kuingia nchi ya ahadi. Kwa nini? Kwa sababu hawakupatana na nani? Na Mungu. Na hilo neno aliloambiwa halikuchanganyikana na imani ndani yao. Kwa imani isipochanganikana na neno la Mungu, hautapatana na Mungu. Na usipopatana na Mungu, hawezi kutembea na wewe.
Amen.
Hata kama unajiita umeokoka, unajiita unasali makanisa haya ya kilokole na yanayoimba kwa uamsho, hautaweza kutembea na Bwana.
Amen.
Na ndio maana una miaka 10 kanisani lakini hauna hata mwaka mmoja na Bwana.
Amina.
Hauna hata siku moja na Bwana.
Amina.
Miaka 30 kanisani lakini hauna miaka 30 na Bwana. Una miaka 30 na kanisa lako na mchungaji wako lakini hauna miaka 30 na Bwana. Kwa nini? Hamjapatana na nani? Na Bwana. Amen, mtumishi wa Bwana.
Amen.
Ndio maana ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza nadhani sura ya 10, anasema haya yameandikwa kwa mfano. Hebu tusomee kidogo pale kwa kifupi. Tunaliangalia kanisa lilotembea na Bwana jangwani.
Wakorintho wa kwanza sura ya 10.
Inasemaje?
Mstari Neno Mungu nasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zenu walikuwa wote chini walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote Wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, Wote wakala chakula kile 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 cha roho, Wote wakanywa kinywaji kile kile
kuanzia wa kwanza. Wawe wa Musa, katika wingu na katika bahari. Wote wakala chakula kile Cha roho. Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho.
cha roho, Maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule uliokuwa ni Kristo.
Waliunywa mwamba wa roho uliowafuata Ni Kristo.
Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao,
Wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao,
maana waliangamizwa jangwani.
waliangamizwa Jangwani.
6 anasema basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu,
Yalikuwa mifano kwetu,
kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya.
Ishia tu hapo.
Amen.
Nachotaka niseme ni kwamba haya yaliyowapata wenzetu yamewapata na yakaandikwa kwa ajili yako wewe na mimi, ni kwa ajili ya mifano, ili sisi tusienende kama walivyoenenda.
Amen. Amina. Ndio.
Maana yake ni nini? Ili sisi tusifanye kama wao walivyofanya, tusije na sisi tukashindwa kutembea na Bwana.
Amen.
Maana yake tusije tukashindwa kunyakuliwa.
Amen.
Kanisa itashindwa, watu watashindwa kunyakuliwa kwa sababu hawajamlingana Bwana. Sasa hawataki kuwa sawa na Bwana anachokitaka. Ndio maana hawataweza kufanya nini? Kunyakuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa sana. Na ndio maana utaangalia anasema haya yote yameandikwa kwa nini?
Amen.
Kwa mfano. Sasa turudi kwenye kanisa hili la sasa. Kwa sababu tumekupa mfano ili ujue kanisa lile la mwanzo waliangamizwa njiani kwa sababu hawakupatana.
Amen. Amen.
Hawakupatana na nani? Na Bwana.
Na Bwana.
Na ndio maana hawakufanikiwa.
Amen.
Kuna kitu cha kuzungumza hapo kabla hatujaingia pande mwingine?
Amen. Nami niweze kuongeza kidogo.
Ndio.
Waswahili wanasema mafahali wawili hawezi kukaa zizi moja. Hawezi kukaa zizi moja kwa sababu hawapatani, kwa sababu hawapo katika umoja. Kwa sababu kinachofanya kanisa liwe sawa ni kuwa pamoja na Kristo. Tukiwa pamoja na Kristo na sisi tutakuwa sawa. Matendo ya Mitume walikuwa pamoja, wakania mamoja kwa sababu walikuwa wanatembea na Bwana katika umoja. Kama somo linavyosema katika Amosi ya kwamba sasa tusipokuwa na umoja, watu wasiokuwa na umoja hawawezi kukaa sawa. Hata katika ndoa, baba akiwa hivi, mama akiwa hivi, hawezi kuwa sawa. Mtu wa Mungu, kinachotakiwa ni kuwa na umoja katika Kristo Bwana wetu.
Yes. Yes. Yes.
Ukiwa na Kristo, ukiwa na Bwana, ndipo utakapokuwa salama.
Yes.
Sio kuimba tu Bwana Bwana Bwana, hiyo sio, huo sio ndio umoja wa kuwa na Kristo.
Yes.
Sio kwamba huo ndio kuwa na umoja na Kristo au kuwa pamoja na Kristo. Hata tunafahamu kwamba hata shetani naye alikuwa malaika, ya kwamba hakuwa na umoja, hakuwa pamoja na Kristo, hakwenda pamoja na Bwana.
Yes.
Kwa sababu hiyo ndio maana akaondolewa. Amen.
Amen, amen. Sasa tufungulie kitabu cha Efeso.
Amen. Amen.
Kitabu cha Efeso sura ile ya pili mstari ule wa kwanza.
Sura ya pili kitabu ni cha Efeso. Anasema ninyi mlikuwa wafu.
Efeso. Ah, yes, Ufunuo, samahani. Ufunuo sura ya pili.
Ufunuo.
Ya. Ufunuo sura ya pili. Ufunuo sura ya pili. Yes. Ufunuo sura ya pili. Angalia.
Amen. Mstari wa kwanza. Neno Mungu nasema kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika haya, ndiyo anenaye yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu.
Nyota saba katika mkono wake wa kuume. Vya dhahabu.
Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Na taabu yako, Na subira yako, Ya kuwa uwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo.
Mstari wa tatu. Tena
Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka.
na subira na kuvumilia ya jina langu, wala hukuchoka. Mwisho wa kunukuu. Sikiliza, hili ni kanisa la mwanzo lililoachwa na Bwana.
Amen.
Kanisa la mwanzo.
Amina.
Tumekupa mfano wa kanisa lililokuwa na Musa jangwani, namna ambavyo litembea na Bwana, ikafika wakati Bwana kaliangamiza. Kwa nini?
Amina.
Ya kutokupatana nao.
Amina.
Hawakufika mbali na Bwana kwa sababu hawakupatana na yeye.
Amen.
Na kanisa hili tutakuonyesha namna ambavyo lilimwacha Bwana na Bwana akalitekeleza, akaliacha.
Amen. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu Halikupatana naye, lakini si kwamba ameliacha lote.
Amen.
Wako watu kama kina Joshua na Kalebu. Manake yako masalia, yako masalia, kanisa liko lililobaki, kanisa liko lililobaki la Mungu ambalo Bwana ana kusudia kulinyakua.
Amina.
Na hilo ndo tunaozungumza nao, na hawa watu ndo tunaozungumza nao na kuambia kwamba wewe kanisa uliyebaki wewe popote pale ulipo duniani, ujue ya kuwa Bwana anakusudia muda wowote kuwachukua wateule wake kwenda mbinguni.
Amen.
Sasa hawezi akawachukua wateule wake kama wamejichanganya. Na kuna wengine wamejichanganya, wako huku wamejichanganya kwa wale wapelelezi waliopeleleza kwamba wale majitu ni manefili, wale majitu ni warefu, hatutaweza kuwaua, hatutaweza kumiliki nchi yao.
Ndio. Ndio.
Wamejichanganya huku, mioyo yao imeyeyuka.
Amen.
Sasa hao pia tunawahubiria Injili, tunawaandaa kwamba wageuke, wapatane na Bwana ili wasije wakabaki.
Amen.
Kanisa la Mungu lilianza vizuri hadi Bwana analisifu, tunaona katika Ufunuo hapa. Lakini bado baada ya muda baadaye tukaona lilijiunga na mataifa, likajichanganya na mafundisho ya Mungu pamoja na mafundisho ya nini? Ya mashetani.
Amen.
Kanisa lilianza vizuri kabisa hadi wakati tunaona wakati wa Konstantino alipoongoka, tunaona kabisa kanisa likaanza, tuseme Ukristo ukaanza kupoa.
Amen.
Sikiza, shetani ni mjanja. Shetani aliona anawapiga Wakristo, anawaua, yani watu wa Kristo. Kwa tunaongelea kanisa, tutaendelea kufafanua vizuri kipengele kinachokuja kwamba sasa hawa Kristo ambao wanatarajia kunyakua ni watu wa aina gani, tutakwambia.
Ndio. Amen.
Kwa sasa tupo tunajenga msingi, semina ya kuliandaa kanisa kwa habari ya unyakuo.
Amen.
Kwa sasa ili kanisa lilipitia kwenye vita vikali sana na uongozi wa Kirumi, ambao walikuwa wanajulikana kama Roman Empire.
Ndio.
Warumi walikuwa wanaua watu wanaoitwa Wakristo kwa sababu walikuwa wanasema wanahubiri mfalme mwingine nje ya Kaisari. Sasa Roma ilikuwa itaki Yesu ahubiriwe eti ndo mfalme wakati kuna Kaisari yupo.
Amen.
Kwa waliokuwa wanahubiri Injili waliuawa. Ndio maana tuangalia hata kina Petro hao ambao kuna wamejenga na kanisa pale inaitwa kanisa la Mtakatifu Petro kule Vatican pale ambapo wamemzika Petro mle ndani, Paulo mle ndani kwenye ile kanisa lile waliolijenga ile ambalo wanakaa wanaenda kuangalia na makumbusho. Walimua wakamzika na kule kule wakasema ni kanisa la mtakatifu fulani, na liko mpaka leo yale makaburi. Maana yake wale wao watumishi wa Mungu. Sasa walipowaua, kadi walivyokuwa wanaua ndivyo walivyokuwa wanaongezeka.
Amen.
Kadi walivyokuwa wanaua ndipo Kristo yuko unaongezeka.
Ndio.
Na ndio maana utaangalia hata zamani ile kanisa la mwanzo kule Misri, kadi walivyokuwa wanawatesa, Biblia inasema walivyokuwa wanawatesa wana wa Israeli, ndivyo walivyokuwa wanaongezeka. Kusoma kitabu cha Kutoka 1 kuanzia mstari wa 12 na kuendelea.
Amen.
Kadi walivyokuwa wanawatesa wana wa Israeli, wanawatesa wana wa Israeli, ndivyo ambavyo wana wa Israeli walikuwa wanaongezeka, na Biblia inasema walikuwa na uzao mwingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wakawa wanaongezeka. Ikafika hatua Farao akasema tuwatende kwa hila.
Amen.
Hao watu watazidi kuongezeka, hatutawaweza.
Amen.
Saizi kila mtoto wa kiume atakayekuwa anazaliwa mumuue.
Amen.
Akaongea na wazalishaji wale wakunga, lakini Biblia inasema Mungu akaachilia kibali kwa wale wakunga, sababu walikuwa wacha Mungu wale. Hawakukubali ile kauli ya mfalme.
Ndio.
Hadi mfalme alivyowatoa kazini akaweka wengine. Lakini tunaona hila zake hazikufanikiwa. Kwa nini? Kuna wachache ambao walikuwa wanaponyoka akiwemo Musa, ambao wazazi wake wakamficha hadi kusudi la Bwana litimie.
Amen.
Kama ilivyo sasa, alijaribu sana mnyama, alijaribu sana kupitia Roman Empire, kupitia utawala wa Kiroma kuangamiza Wakristo, lakini kadri alivyokuwa anaangamiza ndivyo Wakristo walivyokuwa wanaongezeka.
Amen.
Walivyokuwa wanaongezeka, waaminio walikuwa wanaongezeka kwa ujasiri kwamba tuko tayari kufa. Sasa akaingia napo akasema sasa tuwatende kwa ila nini? Na sisi tukubali tu Kristo. Kwa nini hatutaweza kupambana nao? Kama Marekani alivyo anakuwa na sera kama huwezi kupigana na sisi, kama huwezi kupigana naye ungana naye. Manake ndivyo ilivyo kwamba walishindwa kupigana na Wakristo kwa sababu Wakristo walikuwa kama kondoo wanaouawa tu.
Amen.
Walikuwa wanasema sisi ni kama kondoo wa kuuawa tu mchana kutwa. Kwa hiyo yani sisi si lolote. Kwa hiyo tumekuwa kama matamasha. Mitume anasema hivyo. Tumekuwa kama matamasha, tumekuwa ni kama watu wa kuuawa tu mchana. Kwa hiyo walijitoa tu. Walijitoa sadaka. Sikiza kina Paulo anasema kwangu kuishi ni Kristo na kama ni kufa ni kwa faida tu. Kwa hiyo sasa majitu ambaye alikuwa lazi kufa, yani hata ukishika upanga hawaogopi kwa sababu wanamwamini Bwana wao. Kwa hiyo sasa hawa Warumi wakasema hatutaweza kuangamiza hawa majamaa. Kwa nini? Hawa majamaa wamejitoa. Wako tayari kufa, hawaogopi. Tufanye nini? Tuungane nao.
Amen.
Ndipo Konstantini akaokoka.
Alipookoka Konstantini, tunaona baadhi ya sasa taratibu ile mikazo, Ukristo ndo ukapata amani. Tunaona Wakristo ndo wakapata amani. Amani katika nini? Katika uongo. Ndipo hapo imani zikaingizwa kwamba haiwezekani, ndipo tunaanza kuona ubatizo unabadilishwa, kwamba ubatizo kwenye kikombe baada ya maji mengi, kama ambavyo dini nyingi sasa hizi zinabatizwa kwenye kikombe. Ikiwemo hiyo dini iliyotoka huko Roma, hiyo iliyotoka Roman Empire hiyo unaifahamu. Hatuna haja ya kukufunulia, mwenye macho ambiwi tazama. Sasa zikaanza kubatizwa kwa kikombe, akasema sisi wafalme bwana, haitaki tubatizwe kwa maji mengi, tutakuwa tubatizwe kwa kikombe. Tukaona mambo yakabadilika. Tukaona hadi saa hizi watu wakaanza kununua vyeti vya kutenda dhambi. Mtu ananunua, anatoa hela, anapewa cheti utende dhambi mwaka mzima. Tende dhambi muda fulani. Kwa hiyo ananunua. Kwa tukaona sasa tayari ile mikazo ya kutembea na Mungu ikafanya nini? Ikapungua. Tayari hapo kanisa likamwacha Bwana.
Amen.
Kama anavyosema watu wawili hawezi kutembea pamoja asipopatana, lakini Mungu alijisazia wateule wake katikati ya giza totoro. Hata leo katikati ya giza totoro amejisazia wateule wake, kama ambavyo ukisoma kitabu cha Mwanzo, nadhani sura ya 19, nadhani ule mstari wa 13 kama sijakosea, Biblia inatuambia kwa habari ya wana wa Lutu. Wana wa Lutu, pamoja na kwamba Sodoma na Gomora ilichafuka, uzinzi ulienea, lakini Biblia inasema wale watoto walikuwa hawajamjua mtu mme.
Amen.
Yaani bado walikuwa ni mabikira.
Amen.
Yaani pamoja na kwamba dunia imeharibika, nasema hivi, pamoja na kwamba makanisa yameharibiwa, lakini wako mabibi harusi wa Kristo.
Amen.
Popote wapo duniani, wengine hawajichanganyi na haya makanisa, wamekataa huo uovu, wamekataa na wako wanamsubiri Bwana kwa habari ya unyakuo, kwa sababu wamejua makanisa mengi yameharibiwa.
Amen.
Shetani ameharibu makanisa mengi, ameapa shetani linaachilia utomvu tu, linatema mate. Linatema mate kwenye maibada, linatema mate kila eneo, kwali imeharibu. Lakini sambamba na kwamba ulimwengu shetani ameharibu makanisa mengi, lakini wako mizeituni, wako watumishi wachache ambao Bwana amejisazia. Hebu tusome kitabu cha hiyo Mwanzo 19 kwa habari ya watoto wa Lutu. Ninao wana wawili ambao hawajajua mtu. Okay, mstari wa 8.
Mstari wa 8 anasema, tazama ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume. Wanaishi, nitawatolea kwenu mkawafanyie vile
ili mwajue, mtakavyo
vilivyo vyema machoni penu, ili watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu.
Aha, okay, unaona sasa?
Amen.
Watoto wa Lutu walikuwa hawajamjua nani?
Hawajamjua mume
bado. Sasa wewe usianze kutuambia kwamba dunia imeharibika na watu wote wameharibika. Unaweza kuwa umeharibika wewe, pamoja na kwamba ushoga umezagaa, ulawiti umezagaa, pamoja na kwamba sijui Usagaji umezagaa, lakini wako watoto wa Mungu.
Usagaji. Amen.
Wako watoto wa Kristo.
Amen.
Ambao hawa watoto hawajakubali kabisa.
Amen.
Hawajakubali kabisa kujiingiza katika hivyo vitendo.
Amen.
Hawajakubali. Yaani unaweza ukasema hivi jamaa saa hizi unaweza ukapata mabikira. Nasema mabikira bado wapo.
Amen.
Kuna watu wanajitunza mpaka kwenye ndoa, wapo mpaka sasa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wako watu ambao Mungu anajisazia kwa ajili ya unyakuo, na hawa watu tunazungumza nao kwamba usichoke kuvumilia, usichoke.
Amen.
Biblia inasema uwe mwaminifu atakufa.
Atakufa.
Nitakupa taji ya nini?
Ya
Ya uzima. Bwana anasema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana akasema hawa watu ndo walio anasema katika Ufunuo ambao wamejitenga pamoja na nadhani takuwa nimeupitia mstari, lakini acha tuendelee jambo moja hapa.
Amen.
Sasa tunapoongelea wakati ule ambapo kanisa linaanza kumwacha Bwana, wakaacha kutembea na nani? Na Bwana.
Na Bwana.
Ikaja ikatokea wakati wa matengenezo, kanisa likainuka tena. Likainuka kanisa inaitwa kanisa la Protestanti. Haya makanisa haya nayo yakaendelea, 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 wanaingia wanauamshwa, wanaingia wanaamshwa, wanatoka, wanaingia wanaamshwa, wanakwenda, wanaingia wanaamshwa, wanakwenda. Lakini wao wanaamshwa makanisa ya Kipentekoste ya ambao Pentekoste manake kwanza Upentekoste sio kanisa, ni tukio. Hilo lifahamike.
Amen.
Ambao lilitokea wakati ule wanafunzi wanafanya nini? Wanampokea Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo maana yake kuna watu wanaitwa makanisa ya Kipentekoste lakini hayana upentekoste ndani, hayana tukio la upentekoste ndani. Kwa hiyo yalishabaki ni kama makanisa tu, ila yani ni kama matukio ya zamani yaliyokutendeka, ila hayana. Kwa hiyo anajiita makanisa ya Upentekoste, lakini sio maana yake makanisa ya Upentekoste, maana yake makanisa yanayoongozwa na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Sasa hebu jiulize ni makanisa mangapi yanayoongozwa na Roho Mtakatifu?
Hayapo.
Hayapo.
Mangapi? Lakini ni machache ambao hawa watu hawajakubali kujinajisi.
Amen.
Wapo, sisemi kwamba wapo, wapo. Na hawa watu ndio tunaozungumza nao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa angalia hili jambo. Sasa wakati huu ambapo tunaona sasa ni wakati ambapo ni wa mwisho, tuko mwishoni mwishoni. Ni wakati ambapo sasa Bwana anainua wateule wake, anatuinua sisi watumishi wake, kwamba sasa majira yamefika. Biblia inasema ulipofika utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye azaliwe chini ya sheria ili awakomboe waliokuwa chini ya sheria. Okay. Paulo anasema nilipokuwa mtoto mdogo naliwaza kama mtoto mdogo, nilipokuwa nikabatisha mambo ya kitoto. Okay. Na mlisa hapokuwa ni mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa wote. Mali zake zinakuwa chini ya mawakili. Okay. Sasa unapofika utimilifu wakati kama huu, Mungu anainua watumishi wake kwamba sasa ni wakati wa kuliandaa kanisa kwa habari ya unyakuo. Liandalieni, liambieni kanisa muda wote ninakuja kulichukua. Ni kanisa gani nalochukua? Ni kanisa ambalo halijajichanganya. Ni kanisa ambalo halijajiunga na mifumo ya kidunia, mifumo ya kimadhehebu, mifumo ya kidini, mifumo inayoendeshwa na dini na madhehebu. Hilo kanisa nitalinyakua. Maana yake watu ambao wamekubali kujitenga na mifumo ya aina yote. Ndio maana Biblia inasema tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu nami nitawakaribisha. Anasema mtakuwa watoto kwangu, nami nitakuwa baba yenu. Mtakuwa watoto kwangu wa kike kwa wa kiume, nami nitakuwa baba yenu. Hilo ndo kanisa ambalo Bwana anataka. Hao ndo watu ambao Bwana anawataka. Anasema pana urafiki gani kati ya nuru na giza? Pana shirika gani kati ya nuru na giza? Pana mapatano gani kati ya yeye aaminie na yeye asiyeamini? Kuna ushirika gani hapa? Hebu soma hicho kifungu.
Amen.
Soma hicho kifungu. Huwezi kutembea pamoja usipopatana na huyo mtu.
Amen.
Nadhani ni Wakorintho wa pili sura ya 6 kuanzia mstari wa 14. Tusomee hapo mtumishi wa Bwana. Haleluya.
Amen. Nasoma kwa msaada wa Yesu Kristo. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14. Neno Mungu linasema, msifungwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isiyo sawa sawa.
Ndio.
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Babeli?
Beliari?
Beliari. Au yeye aaminie ana sehemu gani na yeye asiamini?
pamoja Umeona?
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu.
Sisi tu hekalu la Mungu aliye hai,
aliye hai, kama Mungu
alivyosema
ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
nitakaa ndani yao na kati yao nami nitakuwa Mungu wao, Watu wangu.
Kwa hiyo tokeni mkatengwe,
tokeni kati yao, toka kati yao makanisa, toka kati yao watu ambao wanachanganya mafundisho ya uongo na mafundisho ya Mungu.
Amen.
Wanachanganya, wanasema unaweza kubatiza hata katoto kadogo. Toka.
Toka.
Wanachanganya, wanasema haina haja. Hata kama ukifanya nini ukijilemba hamna shida. Toka kati yao.
Ondoka huko.
Ondoka huko.
Amen.
Unajipotezea muda tu.
Ndio.
Hautaweza kunyakuliwa kwa sababu umejinajisi.
Amen.
Umeingia katika unajisi.
Amen.
Maana yake ibada yako haiwezi kumfikia Mungu kwa sababu Mungu atembee na hilo kanisa. Kama Mungu atembee na hilo kanisa, unafikiri utatembea na Mungu wewe ndani ya hilo kanisa?
Amen.
Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu kanisa hivyo mwacha Mungu, Mungu naye kaliacha kanisa. Akaliacha. Akasema hawa hawataingia Kanaani. Sasa sikiliza, wako watu ambao hawataingia mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu wamemwacha Bwana wao wenyewe kupitia mafundisho yao, kupitia desturi, doctrine za kibinadamu, mafundisho ya kibinadamu, maagizo ya kibinadamu.
Ndio.
Kwa wamemwacha Bwana. Na ndio maana utaangalia wakati huo Bwana akaanza kuinua watu kwa nyakati hizi, kwamba hizi nyakati ambazo watu wanatakiwa kuitwa kwa habari ya unyakuo, watu waambiwe ukweli, kanisa liandaliwe, kwa sababu kanisa nililoliacha sio kanisa hili.
Amen.
Kanisa liloliacha, kanisa la mitume, halikuwa hivi. Ni kanisa ambalo lilikuwa likimtafuta Bwana, likimwomba Bwana, likiachana na desturi za kawaida walizozizoea.
Amina.
Mila na desturi waliachana nazo, wakafuata mila za Kristo tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hilo ndo kanisa ambalo Yesu aliliacha.
Amina.
Ndio maana wakati Yesu anamwambia, Mungu anamwambia Amosi, je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipopatana? Jibu ni kwamba haiwezekani.
Haiwezekani kitu kama.
Hamwezi mkatembea msipopatana. Kwa hiyo kanisa halitatembea na Bwana kama halijapatana. Kwa hiyo tunataka tukwambie ni kanisa gani ambalo Bwana aliliacha. Kanisa ambalo Bwana aliliacha. Rudi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume kianzia sura ya 4. Matendo ya Mitume
sura ya 4
Kuanzia mstari wa 12 nasemaje?
Mstari wa 12 unasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Aha, ishia tu kwanza hapo.
Amen.
Nachotaka kusema ni nadhani Matendo ya Mitume, nadhani ukianzia sura ya pili pale. Matendo ya Mitume kuanzia sura ya pili.
Amen.
Unaona kanisa ambalo Bwana liliacha. Kanisa ambalo Bwana liliacha, maandiko yanasema ukisoma pale kuanzia ule mstari wa 42.
Amen.
Inasemaje?
Nasoma. Mungu anasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali.
Umeona? Wakidumu katika fundisho. Fundisho la nini? La mitume. Na katika ushirika na katika kumega mkate. Sasa ili kanisa ambalo limechochola na kuacha njia, ambalo limekimbia ambako wewe upo, siongelei hayo makanisa. Mimi naongea wewe ambao upo huko, uweze kutoka, wewe ni mwana wa Mungu. Mimi naongea na watu wa Mungu ambao wako kwenye makanisa hayo.
Amen.
Ambayo sio kwamba yamechochola.
Amen.
Manake yanatembea katika njia zao kwa sababu ni ya huko. Mimi naongea na wewe ambaye uko huko, uweze kutoka kwenye hayo makanisa hayo ya kishetani, ya Freemason hayo, ambayo wanawaambia watu njoni tuwatabirie. Operation mulika kila mkoa, si angaza kila mkoa, sijui njoo tukomboe Nyayo, sijui njoo
kukomboa udongo, kukomboa familia. Anasema wengine inuka uangaze.
Inuka uangaze. Umeona? Kwa hiyo atakuja atakupa vitu ambavyo vinakutamanisha kwenye macho. Kanisa hili lilidumu katika mafundisho. Ni kanisa ambalo lilidumu kumsikiliza Mungu. Kanisa la mwanzo alikumsikiliza Mungu, Mungu akalipiga jangwani. Sasa hili kanisa ambalo Yesu aliliacha lilidumu kumsikiliza, lilidumu kufuata mafundisho.
Amen.
Na katika ushirika wa dhati, ushirika wa ndani.
Amen. Amen.
Na hili ndo kanisa ambalo lilifanikiwa kabisa kwa kiwango kikubwa. Na maandiko yanasema Bwana akazidi kulizidisha kwa watu waliokuwa wanaokolewa, akazidi kulizidisha kwa sababu lilikuwa na nguvu na udhihirisho.
Amen.
Udhihirisho wa Mungu tofauti na hivi sasa kanisa ambalo wewe unaenda. Mimi naongea na wewe, siongei na makanisa hayo.
Ndio.
Naongea na watu ambao Bwana anawaita wajiandae kwa habari ya unyakuo. Wewe ambaye umekimbilia huko kwenye hayo yanayoitwa makanisa labda ya kitume na ya kinabii, yanaitwa makanisa ya Kipentekoste, yanaitwa makanisa si ya nini, hayo unayajua wewe ambako wewe huko, yaliyoacha njia yakakimbia, yakaachana na fundisho la mitume. Biblia inasema tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii.
Amen.
Manake sisi misingi yetu kama kanisa ambalo linatakiwa kunyakuliwa lazima liwe chini ya fundisho la mitume, chini ya fundisho la manabii. Mitume walisema nini? Manabii walisema nini? Huko ndo tunatakiwa kuwa base yetu ya mafundisho.
Amen.
Sio mitume hawa na manabii hawa. Manabii hawa wanahubiri mambo yao, hawa wanahubiri wapate fedha. Anakuhubiria ndoto, anakuhubiria yani anakutamkia tu, wala hakufundishi namna ya kuingia mbinguni, kuurithi ufalme, namna ya kunyakuliwa. Sio hao nawazungumzia. Sizungumzii hao, mimi nazungumzia mitume na manabii walisemaje kwa habari ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anamwambia Yeremia, unaona nini? Ukisoma Yeremia kuanzia 1 kuanzia mstari wa 11 wa 12, Yeremia akasema ninaona mfito wa mlozi. Akasema umeona vema, maana nalitazama neno langu ili niweze kufanya nini? Kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nalitazama neno niweze kulitimiza. Kwa nini? Yeremia aliona vile ambavyo Mungu anaona. Sasa ili uweze kutembea na Mungu, lazima uone ambavyo Mungu anaona. Mungu anaona ya kwamba neno ndio msingi, ndio msingi wa kila kitu, kwa sababu ulimwengu wote uliumbwa kwa neno. Dunia iliumbwa kwa neno.
Amen.
Wewe pia uliumbwa kwa neno.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anataka uone kama anavyoona ili atimize kusudi, atimize kile alichokusudia kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, Kwenye familia yako. Hautaweza kufanikiwa kama huoni vile ambavyo Mungu anaona.
Amen.
Shida ni kwamba kanisa la leo ambao ni wewe, ninapozungumza kanisa tutaendelea kuweka msingi, namaanisha wewe, simaanishi hayo makanisa unayosali. Narudia tena ili jambo ulielewa. Shida kanisa badala ya kutumia macho ya rohoni limegeuka linatumia macho ya nini? Ya nyama. Na ndio maana utashangaa mashetani na mapepo na waabudu mashetani wamekuwa wakiuza vyakula vingi sokoni ambavyo ni miili ya watu.
Amen.
Unanunua samaki, nipe wa samaki, kumbe ni nyama. Viungo vya binadamu vya asili. Wewe unanunua. Unasema nipe hizo nyanya. Unafikiri una nyanya, kumbe ni utumbo.
Amen.
Utumbo wa binadamu wa ndani. Kwa nini? Kwa sababu unatumia macho haya Ya nyama katika kufanikiwa.
Ya nyama.
Kwa hiyo ndio maana unaona kanisa halina uamsho tena, kwa sababu linatumia nini? Macho ya nyama.
Amen.
Sasa Bwana anapotuita tuambie watu ni kwamba tuache kutumia macho haya. Mungu anamwambiaje Samueli? Anamwambia Samueli alipomwona anaitwa Abinadabu. Samueli wa kwanza 16 kuanzia mstari wa 6 pale. Anaitwa Abinadabu. Ni kama Abinadabu sio?
Ngoja tuisome.
Soma kidogo pale. Samueli wa kwanza 16. Samueli wa kwanza 16. Umeipata mtumishi wa Bwana?
Amen.
Mstari wa 5 na 6 inasemaje? Je, pata.
Neno la Mungu linasema mstari wa kwanza Wa 5 na wa 6.
Mstari wa 5 na wa 6. Inasemaje?
Inasema naye akasema, naam, kwa amani nimekuja.
Naye akasema, naam, Mstari wa 6, soma mstari wa 6.
Mstari wa 6 nasema ikawa walipokuja alimtazama Eliabu akasema,
Ni Eliabu akasema,
yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake.
Yuko hapa mbele zake. Umeona sasa? Mungu akamkataza Samueli, acha kupendelea wewe.
Amen.
Acha kuangalia uso. Kama ambavyo wewe unapendelea. Yaani wewe hutaki kusikiliza ya mahubiri kwa sababu huyu anayenihubiria hana kitambi. Huyu anayenihubiria hana gari. Kwa hiyo hawezi kuwa mtumishi wa Bwana huyu. Kumbe mimi nimetumwa kwako.
Amen. Amen.
Yaani nimetumwa kwako ili kukuokoa.
Hawana kundi kubwa la watu.
Huyu hana kundi kubwa, hana wafuasi wengi. Kwanza sio maarufu.
Wajuzi juzi tu.
Wajuzi huyu, we mtoto utaniambia nini? Si umeona?
Amen.
Unatumia macho haya. Ungetumia macho ya ndani ungenijua mimi ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu akamwambia yule mwanamke, ungelijua karama ya Mungu. Ni nani anayezungumza na wewe?
Amen.
Ungelimuomba maji yaliyo hai akupe. Hata wewe ungelijua karama ya Mungu, ni nani anayezungumza na wewe? Yaani ungelipiga magoti na kumwambia Mungu asante kwa sababu umeniletea mtumishi wa kunitengeneza.
Azidi kunifundisha.
Lakini kwa sababu unatumia macho haya, umepotoka.
Amen.
Unakimbilia wale, hey, nimeona Bwana ameniotesha, Bwana amenionyesha. Kumbe ndo wanakupoteza.
Amen.
Hakupi neno la uzima.
Ndio.
Hakupi neno la kukuandaa, neno la kukuvusha katika msimu huu, nyakati hizi ambazo Bwana yuko tayari kulichukua kanisa lake.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Huko anakutabiria utanunua gari, utaenda Ulaya.
Ndio. Kweli.
Ulaya unaenda kufanya nini?
Amen.
Marekani unaenda kufanya nini? Unaenda Palestina, unaenda kufanya nini? Unaenda wapi? Utauliwa tu.
Amen.
Utakuwa mbuzi wa kafara.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu hujui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio wakati wa kutabiriana. Rafiki yangu mmoja yuko Australia. Ananisikiliza hata sasa, huenda atanifuatilia.
Amen.
Akaniambia mtumishi wa Bwana, huku Ulaya huwezi kumhubiria mtu kwamba utanunua gari kwa sababu magari yapo tu. Eti tunamhubiria mtu njoo utanunua gari, anakushangaa sana. Hizi injili hizi naita injili za kishamba zimekuja Afrika ili kuwakamata maskini wa Kiafrika wasiojua.
Amen.
Wanafikiri kwamba magari ndio miujiza.
Amen.
Achana na hiyo habari wewe, magari sio miujiza. Eti utanunua gari, Bwana atakubali kununua. Kwani magari ndio muujiza wewe? Magari ni muujiza? Achana na hiyo mambo. Muujiza sio magari. Muujiza ni uzima namba moja. Huo ndio muujiza.
Amen.
Ukiwa na uzima kila kitu utapata. Uzima nao maanisha ni Kristo. Aniaminie mimi yuna uzima wa milele. Amekwisha pita kutoka mautini kwenda uzimani. Huo ndio muujiza namba moja.
Amen.
Kupita kutoka mautini kwenda uzimani.
Amen.
Watu wana magari na kila kitu lakini wanaishia kufa kwenye magari yao. Juzi tukasikia mtu amefia kwenye gari Dar es Salaam, amefia, amelala kwenye gari, amekufa. Wewe unafikiri muujiza ni gari wewe? Muujiza sio gari wewe. Eti utakwenda kuvuka, utakwenda ku ndoa. Hata ndoa ni muujiza. Yaani najiuliza hivi, nyinyi nani kawaroga?
Nani kawaroga wa Galatia?
Ndio maana Paulo akalaumu wa Galatia. Nyinyi wa Galatia nani kawaroga?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu angalia mtumishi, eti ndoa ni muujiza. Eti sasa hivi utaoa, utapata mke. Yaani mke nani miujiza? Kuoa ni muujiza. Hii.
Nasikia mchungaji.
Ndio.
Kuna mtu mmoja alikuwa anasema hiyo injili za pokea gari, pokea gari. Ukienda Amerika watakushangaa.
Wanakushangaa.
Sema mtu wa miaka, mtoto mwenye miaka 16 anamiliki gari, gari nzuri.
Gari zuri.
Sasa huku tumeshang'ang'ana kutokana na umaskini, pokea gari, kwa sababu huyu ni mtume, huyu ni mtume.
Pokea gari. Mtume huyu. Huyu ni nabii.
Nenda kwenye nchi za wengine unashangaa kabisa na injili zako.
Wanakushangaa injili ya kishamba hii ambayo imeletwa na mitume na manabii, kwa sababu wanajua wewe ni mshamba.
Utatembea na mafuta. Amen.
Wewe ni mshamba, sio kwamba nakutukana, wewe ni mshamba, unavutika vutika eti njoo kanyage mafuta uvuke, unakwenda kupona.
Amen.
Hiyo kansa imesababishwa na dhambi, hutaki kutubu, hutaki kugeuka. Mwanamke unavaa visuruali unaendaenda tu, mimi naenda tu nikapokee. Utaendelea kupokea mafuta, mwisho utakunywa mafuta ili upate mimba, utapata mimba, utazaa chula, utazaa mtu wewe.
Amen.
Ndio maana mnazaa mazezeta, litoto alieleweki, litoto lisumbufu, likahabu, lilipata kwa nabii, ulipata kwa nabii, nabii alikupa nyoka.
Amen. Amen.
Wewe unaona ni mtoto, kichwa cha nyoka, kiwiliwili cha binadamu, lakini unaona ni mtoto. Ndio maana kikahaba kitoto. Kwa nini kitoto kimepatikana kwenye uchawi na ushirikina?
Ndio.
Unashindwa kumtafuta Mungu. Mungu amesema njoni kwangu, wewe unaenda kanyaga mafuta, kunywa mafuta. Biblia inasema unywe mafuta wapi wewe? Nani alikunywa mafuta kwenye Biblia? Injili ya kishamba nasema.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa nisikilize, ninawaambia vitu vingine sio muujiza. Kwani wasiookoka hawa wanapataje ndoa? Hawa ambao waamini, mbona wanaoa na wanaishi na wake zao vizuri? Eti mbona si ndoa za walokole, sio za walokole zinasumbua? Zinasumbua kwa sababu ni nini? Hamjajua, mmeingia tu humu kwenye wokovu, hamjajua hata wokovu ni nini. Mbona watu wa mataifa huko wanaoa, wanaoaje wenyewe, wanaomba wapi ili wapate mke? Kwa nini wewe mwanamke unasumbuka, umeokoka upate mume? Kwa nini huna mume? Huna mume kwa nini wewe? Jiulize vizuri, muulize Bwana wako vizuri, una mahusiano na Bwana, utembee vizuri na Bwana. Kwa nini ukose mke? Una tabia nzuri, unaishi vizuri, hauna shida yoyote.
Amen.
Kwa nini ukose mke? Kwa nini ukose mume? Mpaka ukanywe mafuta yuko nabii tupate muujiza. Mtume, apostle, niliomba nipate mke, nimepata. Apostle, niliomba nipate biashara.
Amen.
Sasa biashara watu ambao kuna kwanza kuna wengine wafanya biashara wakubwa hamjui hata Mungu hajai kuokoka. Ndio wafanya biashara wanaowika hapa mjini. Waliogundua umeme, hawana hata Kristo. Wanajiita eti nimepata muujiza apostle, uliniombea nipate biashara nzuri, nimepata biashara. Unaletwa hata na pepo ili upotezwe vizuri. Roho ya upotevu upotezwe vizuri.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mnavovita miujiza, sio miujiza hiyo. Ni vini macho vya shetani ili upotee vizuri.
Ndio.
Anakupa muujiza feki ili upotee vizuri. Sema amen. Hiyo sio miujiza.
Amen. Naangamizwa.
Naangamizwa. Watu wangu wanaangamia kukosa maarifa.
Kosa maarifa.
Acha kuangamizwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana anapotwita tunataka tukwambie acha kuangalia kutumia macho ya nyama. Kuangalia tu kutumia macho ya nyama. Ndio maana utaangalia wale walioangalia zamani kile kanisa la mwanzo, walioangalia kwa macho ya nyama, wale wapelelezi walishia kufa. Kwa nini walisema tumekutana na majitu hatutaweza kuyapiga yale?
Amen.
Wakasema Musa, bora ungeturudisha Misri, bora ungetuacha Misri tukafia Misri, maana wale watatua. Akasema kwa sababu hao watu wamenidharau, hawataingia nchi ya wapi? Nchi ya Kanaani.
Amen.
Hawataingia kwa sababu hawakuniamini mimi.
Hawataiona.
Hawataingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anatumia hata unatumia macho ya nyama.
Amen.
Wapi mtume yupi? Unaenda. Mtu huku unaenda, kumbe unaenda kujisajili. Wewe unakuwa mbuzi wa kafara. Umeshajisajili wewe. Ndio maana unauliwa tu. Angalia hata maisha yako. Mtu akuliwa tu. Kila wakati ni kitokea tatizo dawa mafuta yako. Kitokea tatizo umepaka uso. Ndani ofisini wewe umepaka. Kiti chako kimejaa mafuta tu. Libegi limejaa mafuta. Tunajaa na Biblia tu. Sisi tunatembea na neno. Mimi sina haja mtume na nabii unitabirie.
Amen.
Sina haja uniambie chochote eti njoo kanyage mafuta. Sina haja. Na silogwi.
Amen.
Kimbilia tu mafuta mafuta. Nakwambia wewe utapotea wewe.
Utapotea.
Sema amen.
Amen.
Utashangaa unyakuwa unakuja unabaki pamoja na mtume wako na nabii. Hivi nani kakuloga wewe? Nani kakuloga? Acha tuendelee.
Amen.
Sasa tunamwona Mungu anamkataza Samueli ile tabia. Ile tabia ya kufanya nini? Ya kuangalia kwa macho. Samuel naye alikuwa anaangalia kwa macho. Kama ambavyo naona unaangalia kwa macho. Kanisani wachungaji wanaangalia kwa macho. Makanisa yaliyochochora watu wanaangalia kwa macho. Angalia kwa macho, huyu tayari ana fedha na nini, huyu ni mtumishi wa Bwana.
Amen.
Watumishi wenye fedha na mtumishi wa Bwana. Mtu asiye na fedha huyo sio mtumishi wa Bwana. Na hata wewe unaangalia kwa macho, kanisa limekuwa lina watu wengi. Kumbe hujui kukua kwa kanisa sio watu wengi. Kukua kwa kanisa ni nguvu za Mungu ndani ya kanisa.
Amen. Amen.
Hata wakiwa wawili watatu wana nguvu za Mungu ndani ya kanisa, kanisa limekuwa. Sasa wewe unafikiri kukua kwa kanisa ni idadi kubwa ya watu. Unasema mtumishi mkubwa wa Mungu ni yule mwenye idadi kubwa ya watu.
Amen.
Huyo ndio mtumishi mkubwa wa Mungu. Umepotoka. Huna uelewa, huna ufahamu, akili hauna, haujajua.
Amen. Amen.
Usitumie, uwe mkomavu, ukue katika imani ili uweze kujua imani Mungu anasema nini kwa habari ya kukua, uongezeke, uweze kukua katika kimo na katika nini, katika mapana ndani humo.
Uweze kukua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naongea lugha ngumu, usifikiri kwamba nakutukana, hapana. Ninachokitaka uweze kuelewa, uondoe ile dhana ya watu waliopotoka, watu wa dunia ambao wamepotoka, wamepofushwa macho yao, wanaona kwa macho haya ya nyama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wanaona kwa macho ya nyama, hawataki kuona kwa macho ya rohoni, hiyo iweze kuona. Ndio maana usione ni kama natumia lugha ngumu eti mtumishi huyu mbona anatukana? Ah, situkani. Ni nini naongea ili uelewe. Lengo uelewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana utaangalia ndoa nyingi au wachungaji wengi wamefanya nini? Wamekuwa wakipatwa shida, wakishambuliwa, wakiumizwa, hadi wengine wanaishia mpaka saizi wana mapresha, vidonda vya tumbo. Kwa nini? Kwa sababu wanaangalia kwa macho. Wako watu waliwaamini wakawapa vyeo kanisani, walishia kuwasaliti. Wako watu wasema huyu ndo mume wangu nampenda, aisha kukusaliti. Huyu ndo mke wangu nampenda, aisha kukusaliti. Ndo amekuolea mke wa pili, ndo haeleweki tena.
Amen.
Wala hakusikilizi tena. Kwa nini utumia macho ya nyama kumpata? Wakati unaenda unasema huyu ndo mzuri, ana fedha, ana gari, ukafikiri gari ndo utajiri. Angalia gari lenyewe ulipandi, wanapanda makahaba wengine, ila wewe upandi gari hata la mume wako ambalo ulimpenda kwa sababu ya hilo gari. Pikipiki yenyewe uifaidi.
Amen.
Angalia bodaboda huyo uifaidi. Wanaishia kufaidi vibinti vya shule vidogo vidogo, ndo anatembea navyo, anaenda navyo guest. Wewe unabaki nyumbani unalea mimba na mtoto mwingine mgongoni, alafu mdogo. Hebu angalia hiyo hali. Angalia hiyo hali ulivyojiingiza mkenge. Umejiingiza kwenye wanasema choo cha kike Waswahili wa Tanzania. Choo cha kike na wewe ni mwanaume.
Au umegusa pabaya.
Umegusa pabaya. Unaangalia hiyo hali. Sasa tunapoliongelea kanisa, tunaongelea kanisa ambalo halitaacha kutumia macho, litaacha kutumia macho haya, litaanza kutumia macho ya roho ili litembee vizuri na Bwana, wapatane na Bwana. Kwa sababu shetani haji katika mwili, shetani anakuja katika roho. Shetani ni mjanja sana, anakuja katika roho, anatumia hila ili aweze kuwakamata wana wa Mungu. Anapowakamata wana wa Mungu, anawafunga katika vifungo. Kishafunga katika vifungo, anaanza kuwatumikisha tu. Akishaanza kuwatumikisha tu, anawakamata. Kisha wakamata, wanapotea. Wakishapotea hawezi kutembea na Bwana tena, kwa sababu shetani yuko hivi. Shetani sawa na simba angurumaye, akitafuta mtu ammeze. Akishammeza anakaa kwenye tumbo lake.
Amen.
Sasa akikaa kwenye tumbo la shetani, maana yake huwezi ukatembea ukaenda unakotaka.
Amina.
Anakupeleka anakotaka yeye. Sasa yuko tumboni. Kwa atakupeleka kanisani, utaabudu, atarudi na wewe. Kwa hiyo atakuabudu, atakuacha uabudu desturi za kidunia, ratiba za kidunia. Jamani wakati wa Sunday school, jamani wakati wa nyimbo, jamani wakati wa neno, jamani wakati wa kukaribisha wageni, atakuacha upate mifumo yote ya kizehebu na kidini. Kisha toka tu anakuingiza tena tumboni, mnaendelea na safari. Maana yake huko tumboni mwanyoka, lijoka limekumeza. Hauna ubavu, hauna jeuri la kufanya chochote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na cha kuongezea hapo kabla hatujaendelea.
Amen, amen. Na amina. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Kama alivyokwisha kusoma mtumishi hapo, Samueli alimchagua Eliabu kwa macho. Bwana akamwambia sio. Sio. Akaona kwa sababu kuwa ni mnene, ana umbo zuri, ni mtu anayeonekana kuwa ni handsome, anafaa, huyu masi wa Bwana yupo hapa. Lakini Mungu hajaweka pale makazi yake. Mungu hachagui kwa umbo. Mungu hachagui kwa sura. Mungu hachagui kwamba huyu ni mkubwa au labda huyu ni mzuri, huyu ni mweupe, huyu ni mweusi, huyu ni mpare, huyu ni mhehe. Mungu anachochagua ni unyenyekevu wa moyo. Kunyenyekea yeye. Anaangalia ndani. Watu wanaangalia, oh, huyu kwa sababu ana kundi kubwa la watu, wanafuatilia na watu sana, labda ni mtu mkubwa, yupo vijijini au yupo Ulaya, labda tumwangalie. Nikwambie sio hivyo. Sio hivyo mtu wa Mungu. Ukiangalia nje, Paulo anasema utu wetu wa nje unachakaa, lakini wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Siku kwa siku. Naangalia kwa sababu ni mtu fulani, nataka nimjue labda ni huyu ni mtu fulani, hana kundi kubwa la watu, kwa sababu hana umbo kubwa la watu, anawezaje kuelewa? Hakuna. Hekima ya mtu ya Mungu ipo ndani yake, maarifa ya Mungu yapo ndani yake. Naangamia kwa kukosa maarifa.
Amen, amen.
Amen.
Sasa mtumishi wa Bwana, acha nimwambie mtu kitu kimoja. Unajua Yesu wakati akiwa na wanafunzi wake, kipindi wamepatana na wanafunzi wake, walifanana kwa kila kitu.
Amen.
Ilifika wakati mpaka Petro wanaanza kuwafananisha na Yesu. Na wewe ni mmoja wao. Maana hata usemi wako, hata tembea yako, na hata Yuda wakati anapoenda kumsaliti Yesu, Akamwambia nitakaye mbusu ndiye mkamate. Kwa nini?
Amina.
Kwa sababu mnaweza mkamkamata Bartolomayo au mkamkamata Petro mwenyewe mkafikiri ndio Yesu.
Petro mwenyewe.
Kwa nini? Walifanana kwa kila kitu. Na ndio maana hawa watu waliitwa Wakristo.
Amen.
Watu wa Kristo, wafuasi wa Kristo waliitwa hivyo.
Amen.
Na ndio maana Biblia inasema katika nadhani Matendo ya Mitume 12:18, 11:18. Hebu tusome hapo kwanza tuone. 11:18. Matendo ya Mitume 11:18.
Nasoma kwa msaada wa Bwana. Matendo ya Mitume 11:18. Biblia inasema waliposikia maneno haya wakanyamaza, wakamtukuza Mungu wakisema, basi Mungu amewajalia hata mataifa nao toba liletalo uzima.
19.
19 nasema basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile ziki iliyotukia kwa habari ya Stefano wakasafiri hata
Foinike.
Foinike, neno ila kwa Wayahudi peke yao. Lakini baadhi ya hao walikuwa watu wa Kipro.
Umeruka hapo. Inasema basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotukia kwa habari ya Stefano wakasafiri hata Foinike na Kipro na Antiokia, wasilihubiri lile neno ila kwa Wayahudi peke yao.
Antiokia. Amen.
Umeiona hapo?
Amen.
Hiyo ni mstari wa 10 na ngapi? 19, si ndio?
19 ndio.
Ehe. Nitaka mstari unaosema na hapo kwanza wanafunzi waliitwa Wakristo huko Antiokia.
Amen.
Ndo niko na utaka nadhani ni sura ya ngapi? Niko na utaka huo. Hapo kwanza wanafunzi waliitwa Wakristo huko wapi? Huko Antiokia.
Amen.
Nitaka hiyo mstari. Sasa kwa sababu hatujauona, acha tu tuendelee.
Amen.
Nadhani ipo hapo ila tumesahau ni kifungani. Mwanzoni wanafunzi walikuwa wanajulikana kama walipewa na mataifa waitwe Wakristo.
Amina.
Kwa sababu walikuwa ni watu wanaomfuata Kristo. Kila anakoenda wanamfuata Kristo. Yaani wafuasi wa Kristo. Sasa walipokuwa wafuasi wa Kristo na wale wa mataifa wakasema hawa ni Wakristo.
Amen.
Walikuwa wanamfuata Kristo kila endako. Sasa hawa kanisa ambalo Yesu aliliacha ni kanisa wanafunzi ambao walikuwa wanajifunza ili waweze kuhitimu.
Amen. Amen.
Mwanafunzi anajifunza aweze kuhitimu.
Ndio.
Sasa leo makanisa ya leo wamekwisha hitimu. Wamekwisha okoka. Wamemaliza kila kitu.
Ndio.
Yaani wamemaliza kila kitu. Ndio maana hakuna badiliko. Na hiki ndio shetani amefanikiwa kuwakamata wengi.
Amen.
Wanafikiri wamemaliza kila kitu, ila wanafunzi walikuwa kila wakati wanajifunza. Kila wakati wanajifunza, ndio maana inaitwa wanafunzi.
Amen.
Wanapambana kutembea kwenye ile njia. Wanapambana namna gani waweze kuvuka na kupita kwenye ile njia. Waliitwa wanafunzi. Sasa leo hii hakuna wanafunzi, ni watu wazima tena.
Amen.
Sio wanafunzi tena, wamekwisha maliza na ni walimu na kila kitu. Kwa hiyo hawataki kujifunza tena. Wanaenda kanisani hawajifunzi. Wanaenda kanisani hawasomi neno. Hawana hata Biblia, hawana muda. Kwa nini? Sio wanafunzi. Wanafunzi wanajifunza. Kwa hiyo kanisa ambalo Bwana liliacha ni kanisa ambalo lilikuwa na misingi yote, limeshika kanuni zote, na hilo ndo kanisa ambalo leo hii tumeanza semina, tulikuwa tunaweka msingi namna ya kuliandaa kanisa kwa habari ya unyakuo. Sasa tumeanza na msingi namba 1 kwamba watu wawili hawezi kutembea pamoja wasipopatana. Kwa hiyo hautaweza kutembea na Mungu katika unyakuo, kwenda katika unyakuo usipopatana na Mungu na kumlingana Bwana, hautaweza kufanikiwa.
Amen.
Ili uweze kufanikiwa na kunyakuliwa, lazima umlingane Bwana. Lazima ukubali kuwa sawa na Bwana anachokisema.
Amen.
Utakapokuwa sawa na Bwana anachokisema, ndipo utakapofanikiwa kufanya nini? Kunyakuliwa. Leo hii kanisa limekosa mwelekeo, linatangatanga.
Amen.
Kwa nini linatangatanga? Ni kwa sababu ya haya mafundisho yaliyokuja, yanaitwa mafundisho yaliyochanganyikana na uongo. Kwa hiyo yanaonekana ni kama yana imani ndani yake, lakini lengo lao ni baya. Ndio maana utaona kanisa inatangatanga, maana yake wateule wa Bwana wanatangatanga huku na kule wakitafuta ni wapi ambapo wataweza kustahimili, wapi ambao wataweza kustahimili hawapati. Kwa nini hawapati? Kwa sababu kanisa linatangatanga. Kanisa halijui kwa kwenda, halijui lifanye nini.
Amen.
Sasa wewe mwana wa Mungu ambaye Mungu amekupa neema kutusikiliza siku ya leo, ninakwambia usiache kusubscribe na kushare, utaendelea kujifunza zaidi na zaidi.
Amen.
Mambo mengi ambayo Bwana ametupa kwa habari ya kuliandaa kanisa lake kwa habari ya siku za mwisho, ili uweze kujua namna gani uweze kujiandaa na kufanikiwa kunyakuliwa kama Bwana atakuja wakati wowote, maana hatujui siku wala saa atakapokuja.
Amen.
Mtumishi, kabla sijamalizia, na neno la kusema?
Amen. Basi nami nakutakia kila la heri. Mungu aweze kukusaidia na kukutia nguvu katika kujifunza huku na mahubiri haya ambayo tumekuletea mtu wa Mungu wa thamani sana. Yesu yu karibu kuja. Jiandae, tengeneza mkao wako na Kristo, uwe pamoja naye.
Amen.
Amen.
Usisite kusapoti huduma hii kwa sadaka zako na michango yako, ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi.
Amen.
Lakini pia tuweze kufanikiwa katika ujenzi wa kanisa ambao tuko nao.
Amina.
Na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Acha tuombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu msikilizaji mmoja wa thamani ambao Bwana umempa neema ya kufuatilia chaneli yetu hii ya Uamsho wa Kanisa TV, na amekuwa akibarikiwa sana. Ninakuomba na kukusihi ukaendelee kumuinua na kumpigania na kumtetea. Haya mafundisho anayoyasikia akayatendee kazi.
Amen.
Asiishie tu kuyasikiliza tu, bali akayatendee kazi kila itwapo leo. Katika jina la Yesu, adui hana mamlaka na kibali cha kuzuia neno hili ambalo umeliachilia kupitia kinywa cha watumishi wako, vinywa vya watumishi wako siku ya leo.
Amen.
Adui akanyamaze, akashindwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ee Bwana wa mbinguni, nakuomba ukazungumze naye katika masikio ya ndani.
Amen.
Zungumza naye masikio ya ndani akasikie. Mtu ambao Bwana unatarajia kumnyakua kwa habari ya unyakuo ambao Bwana uko mbioni kuja, hatujui siku wala saa. Bwana kumbuka, achilie neema kwa watumishi wako waweze kusikia neno, wasiweze kupotea hata mmoja. Adui asipate nafasi wala kibali katika nyakati hizo. Ninaomba na kuamini katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mungu wa mbinguni akubariki.
Amen.
Bye bye, tunakupenda. Shalom shalom.
Amen. Amen.
Amen.